Aliyekuwa katika kisima aliambia kila mtu aliyekuwa mkubwa, hata mfalme alijua. Lakini mwambie Yesu ambaye alipita katika kisima, na hata asubuhi ya leo anapita katika kisima, anazungumza na mtu, anauliza, je, unataka kuwa mzima? Anazungumza na mtu aliyekuwa barabarani kama Bartimayo, akaulizwa, je, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, ninataka kuona. Akaona na akapata msaada wake. Huyo Yesu bado hajabadilika. Hata wakati huu ananena na mtu, ananena na mtu aliyekuwa na machozi mengi katika moyo wake. Anatembea katika holi hii sasa, naona anatembea, anakutana na mahitaji ya watu. Nyosha rimaita binia, simama na ukanyoshe mikono yako. Raida ribela pania maikea sundri minita bano vaglea davela jendo rima papai evae antapin tete overlai. Yesu vile alitembea katika mjini, vile alitenda maajabu asubuhi ya leo. Rain minta bini maika, yeye alitembea na akakuta mtu mwenye kisima miaka 38 akiwa ameshindwa. Watu wa ukoo walikuwa wamemsahau, watu wa ukoo wamemsahau. Yesu mwana wa Mungu anapita, anakuja kwako asubuhi ya leo. Anahitaji mtu moyo wake uliofunguliwa. Rimenta riminia bani menta palia babonia laini venta riminia antavei. Bwana Yesu anapita. Rimenta vei, Roho wa Bwana laidai ameshuka antapinta vel overlai. Wacha Bwana akakufikia asubuhi ya leo. Wacha Roho wa Mungu akakutendea miujiza asubuhi ya leo. Wale wanatafuta kazi, Bwana anawachilia kazi. Wale wanatafuta ndoa, ndoa Bwana anawachilia. Wale walio na kesi, kesi zinaisha. Raidi bini ya bania antapinta pele, Bwana anainua watu. Raida binita balova, miungu ambayo iko kwenu inavunjika, dagoni zilizo kwenu zinaanguka na kuteketea katika jina la Yesu. Ndio Mungu anapita sasa, anaingia kwa nyumba yako. Kubali aingie kwa nyumba yako, atende miujiza. Wacha atende miujiza asubuhi ya leo, akutane na mahitaji yako, akutane na matatizo yako. Watu wamesema na wamesema, umepeleka hata kesi lakini haikuwezekana. Yesu anapita sasa afanye muujiza kwako, amepita kwako. Nyosha mkono wako, nyosha mikono juu. Kuna mambo inafanyika katika maisha yako asubuhi ya leo. Wacha Mungu afanye kazi. Roho wa Bwana anatembea sasa. Ndio hiyo inakuja kwako, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Power now. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wingu la Roho Mtakatifu linashuka sasa. Ndio hiyo inashuka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kila miungu ya kwenu inatetemeka, kila dagoni sasa, kila dagoni zinaanguka, kila dagoni, kila dagoni. Haya, ya, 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 dagoni hiyo, dagoni hiyo, dagoni hiyo inaanguka right now katika jina la Yesu. Kila miungu inavunjika kwenu, kila maagano iliyowekwa kwenu inavunjika, kila mirori ya maika, kila maroho za mauti katika jina la Yesu. Ndio hiyo kutoka kwa holi ya chini na juu, ndio hiyo moto.
Sasa moto ndio hiyo, moto ndio hiyo sasa, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo hapo mwisho, moto ndio hiyo hapo mwisho, ndio hiyo, ndio hiyo katikati, ndio hiyo inayo mwisho, wingu la moto lita maila penmintariminia dabe. Nguvu ya Mungu imeshuka. Nyosha mikono yako, kuna kazi inafanyika. Nasema kazi inafanyika. Rinaye lubagaye detevenja. Nyosha mikono yako, kuna kazi inafanyika. Moto wa Mungu kila mahali sasa, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Saidia huyo mama, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Saidia watu huko nyuma, ndio hiyo, saidia huyo mama, ndio hiyo, ndio hiyo, hapo chini, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wacha hiyo mauti itoke, wacha hiyo mauti itoke, wacha hiyo mauti itoke. Choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu ya mauti, choma, wachilia, wachilia, piga nduru ikienda, piga nduru ikienda, piga nduru, piga nduru ikuachilie. Yes, usizuie roho ya mauti, piga nduru, piga nduru, nasema piga nduru. Nyosha mikono yako, wacha kusikiza pande hii. Haya, ndiyo hiyo sasa, nguo zilizowekwa kwa kichuguu, nguo zilizowekwa kwa kichuguu, kichuguu inaanguka, kichuguu kinaungua, kichuguu kinaungua, kichuguu kinaungua. Weka fire sasa, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, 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 fire. Wewe nyosha mikono yako, kuna watu wamekushikilia hapo karibu kwa kona. Nyosha mikono yako. Right venture, huyo mama aliyevaa t-shirt nyeupe, sema fire, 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 fire. Wacha vibuyu ingue nyumbani. Nyosha mikono yako, kuna vibuyu viko kwa nyumba. Ndio hiyo, ndio hiyo vibuyu hiyo, ndio hiyo vibuyu, ndio vibuyu iko kwa nyumba inachomeka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kwa mgumo, ndio hiyo kwa mgumo, ndio hiyo kwa mgumo, ndio hiyo. Weka fire! Moja, mbili, tatu. Bado hivyo. Wewe kama umekuja kufanya mchezo, utarudi na vibuyu zenu nyumbani. Mimi huwa naambia watu hapa sio pahali pa mchezo. Wewe kama unakuja kanisani, kuja kanisani uje kukombolewa. Kama kwa lesa kuchenuka kufikirilo mkono ushauri yako. Sasa kama unanyosha mkono na unafunga hivi, tunafungua watoto. Tumefungua boma, sasa tunafungua watoto.
Tuko kwa nyumba. Sema moja. Sema moja, nasema fire. Moja. Mbili. Tatu. Nne. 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 Kalega na matasiko kabisa kwani haina shida, haina shida. Matasiko ni ya kwako. Utakuwa ukikimbizwa na nyoka kila saa. Wacha nisongeze upako hapa karibu, maana mwananivonia kula. Nataka unyoshe mkono yako. Kuna kazi ilifanya. Kuna suruali yako ya mwezi iliwekwa kwa kichuguu, ndio unafanya uume na mgongo kila siku. Sema moja, mbili, tatu, tatu, tatu. Yes. Moto inatembea, moto hiyo. Kila siku mnabebana na majagajaga. Nataka hizo majagajaga leo. Huu ni mwaka tumeruka, huu ni mwaka mpya. Sitaki uendelee na majagajaga kwa kichuguu. Bado tuko kwa kichuguu, tuko kwa kichuguu, tuko kwa kichuguu. Nguo zilizowekwa kwa kichuguu, zote zilizowekwa kwa kichuguu. Sema moja, mbili, tatu, tatu, tatu. Nataka useme fire kwa nguvu, hata kama ulikula nyama za mizimu ndio itoke. Sema fire. Moja, mbili, tatu, nne, tano, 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 sita, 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 saba, saba. Yes. Ndio hiyo kibuyu ya kaungue sasa. Tunaingia kwa watoto. Toa watoto kwa miungu zao, miungu za ukoo wako. Sema moja, mbili, tatu, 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 tatu. Toa watoto, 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 toa watoto. Ine, Mwako,
Niko miguuni mwako, unikumbuke unapopita katika mji huu.
unikumbuke unapopita katika mji huu. Niko hapa kwa madhabahu haya.
Niko hapa kwa madhabahu haya.
Wacha madhabahu ikatete sasa, madhabahu ya Mungu yakazungumze ndani yangu, ikaseme mema kwa maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maagano yaliyofanywa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha maisha yangu, kutoka sasa ninatoka sasa. Kanyaga sasa, toka, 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 toka sasa, toka, toka, toka sasa, kanyaga, toka na utoe na watoto, kanyaga utoke, toka, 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 toka. Kila magonjwa za laana za ukoo, toka, toka. Kila maroho za maisha mafupi, toka sasa, toka sasa, toka, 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 toka. Hata wewe kijana ulioolewa, jitoe. Hapa tunajitoa kwa madhabahu za zamani, sio tungojee mpaka mamako akuombee na wewe unajua kuomba. Toka, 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 toka. Kila mahali, kila mahali walikuweka, kama walikuweka kwa pango, toka, toka. Kama walikuweka kwa nyungu, toka. Kama walikuweka kwa chupa, toka, toka. Ni siku ya kutoka. Toka, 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 toka. Magonjwa ya laana za ukoo, toka, ujitoe. Maroho za kansa, jitoe kwao. Maroho za kutoka damu, toka. Yes. Haya, chota baraka zako sasa. Saa ya kuchota baraka, chota baraka zako zile walienda nazo. Chota kila kitu, chota baraka za watoto, chota baraka za hata wajukuu wako, kizazi chako, rudisha walizoenda nazo, afya walioenda nayo. Kila wakati unaenda hospitali, balance card forward, rudisha afya yako. Thank you Jesus. Rudisha baraka zako, rudisha kila kitu. Male huwa wanaingilia kwa anga, ifunge katika jina la Yesu. Funga anga yako na damu ya Yesu, ifunike na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka ushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda kitu katika maisha yako. Kubali kushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wake. Mwambie Mungu, nimekubali ili uweze kunena nami, nimekubali niweze kukufuata milele, unikumbuke. Baba, nakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na uwezo wako. Nainua ibada hii mikononi mwako, hata tunapoenda kukaa chini tusikie neno lako. Wacha Mungu kazungumze nasi, nena na maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya madhabahu haya. Nena nasi, nena na amani, pita na amani yako. Na kubariki kwa sababu ya watu wako, na kuinua kwa sababu ya watoto, na kuinua kwa ajili ya wazee, na kuinua kwa kila mmoja.
Aliyewakilishwa mahali hapa, ninakuinua na nakubariki katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa nafasi keti.